Kama ulidhani mwamba Arnold Schwarzenegger ameumaliza mwendo kifilamu, hold those thoughts. Chukua popcorn anito, cheki na remote iliko, there comes mafuriko. Mabibi na mabwana, kuleni chuma iko.
You came alone. What was the plan?
To kill all of you and then to leave.
And now, with all our guns out?
I'll manage. I guess I'm done.
Huu bana ni mzigo mpya kabisa coming this May kutoka Netflix, na mwamba Schwarzenegger yuko featured ndani akicheza kama Luke. Sasa huyu Luke bana na binti yake ambaye anaitwa Emma. Na huyu mwamba na binti yake kuna siri ambazo kila mmoja yuko nazo kuhusiana na mwenzie, lakini wote hawa wawili hawajui kama hizi siri wamezitunza dhidi yao. Yaani baba na siri yake, mtoto pia naye pia ana siri yake dhidi ya baba yake. Luke yeye amekuwa ni agent wa siri wa CIA ya Marekani kwa miaka mingi sana, lakini ambacho hajui binti yake naye pia ni CIA bana, kwa siri vile vile, kama ambavyo baba yake pia hajui kuhusu mwanaye na mwanaye pia hajui kuhusu baba yake, kama wote wawili ni ma CIA. Mwana utamu hapo. Sasa siku moja bwana mwamba Luke yeye atarudi kwenye mission zake za CIA kuendeleza mbanga, lakini atakapoenda ili akutanishwe na mtu ambaye atapea naye kwenye mission, surprisingly anakuta ni binti yake bana.
Holy
Yo, hapo ndo utamu ulipo bana. Baba na mwana mishenini, na wote wawili hawakujua kama kuja kutana kwenye mission moja. And too bad, hii mission ni tough kinoma, kiasi naweza kutingisha roho zao, mission yao huenda ikawa kifo chao, furaha yao ni kama wao wasingekuwa kwenye hii mission na wao kati yao, na huu karibu ambao uko kwao huenda ikawa na madhara baadaye. Yo, ni noma sana. By the way, hii itakuwa ni series ya kwanza kabisa kwa Arnold Schwarzenegger kucheza toka ameanza career yake zaidi ya miaka 50 iliyopita. Yani hakuwahi kuwa kwenye TV series yoyote ile toka ameanza career yake ya filamu duniani. Na huu mzigo utakuwa una episode 8 na unaitwa FUBAR. Hili neno FUBAR ni kifupi cha neno fucked up beyond all recognition, yani ile kuchafuliwa kiasi kwamba pigwa mno huwezi kutambulika na yeyote yule. Yani sura yako ndugu zako wote hawakufahamu. Kama ni kitu majengo basi chafuliwa, haribiwa kinoma, basi kifupi chake ndio hiyo FUBAR, yani fucked up beyond all recognition. Na hili neno FUBAR liko kwa hand dictionary za kijeshi, na hili neno ambalo limekuwa likitumiwa kwenye vita vya pili miaka hiyo, wakati Marekani inanukisha na Ujerumani kinoma noma. So you can rate now kiasi ambacho michafuko ilitokea Ujerumani na Marekani vita ya pili ya dunia. Sasa ile jina FUBAR limeletwa pia kwenye mzigo and Arnold Schwarzenegger yuko ndani, so you can imagine michafuko gani inaenda kutokea kwenye mzigo. So what more can I say zaidi ya kuwa excited kusubiri huu mzigo, and of course unakuja Mei 25 mwaka huu, na tusubiri kwa sababu of course Arnold Schwarzenegger alikaa kimya kidogo and now is back kwa ajili ya kuweza kuupika huu mzigo. Na humu ndani pia hayuko yeye, pia yuko na wengine wakali, kuna Monica Barbaro, yuko pia Jane Barwick, pia nimemwona hapana Brielle and Barclay na wakali wengine kibao. Huu mzigo pia umekuwa creator na mwamba wa kuitwa Nick Santora ambaye pia ni producer, lakini pia mwamba pia ndo amedirect hii filamu. So tusubiri Mei 25 itakuwa imetoka and Arnold Schwarzenegger is back. So kama ulihisi mwamba hana tena lolote filamuni, get excited, tulia pale, popcorn nyingi, remote yako kwenye TV, tutulie tuweze kumtazama. Mimi naitwa Rahul bana, kwenye comment hapo nasubiri uniambie unauonaje mzigo utakuwaje, alafu tukutane Mei 25. YouTube hapa natumia kama Amrahul, TikTok ni Amrahul underscore, Instagram pia ni Amrahul. Tafadhali sana ukifollow, ukashare, ukalike, ukasubscribe, ni ubarikiwa ambao Bwana atakuwa na wewe milele daima. I'm out, paka next time.